Ni mengi alikuwa akitapeli watu kupitia simu. Siku moja akapigiwa simu, "Mama, naomba ile pesa." Kwa ujasiri kabisa huyu mama naye akajibu, "Halo, nimeibiwa kila kitu hapa ndani, hivyo ndugu yangu, pesa yako wakati mwingine." Kumbuka huyu Mungu ndugu yangu, yote anaona. Kumbuka huyu Mungu ndugu yangu, yeye hafichwi na lolote. Siku nyingine akapigiwa simu, "Mama, uko wapi? Watoto wameniambia kwamba eti umetoka." Ni kweli kabisa ndugu yangu, hivi ninavyokuambia niko safarini naelekea Dar, nimepata msiba wa mjomba wangu. Ho jamani, mama huyo akaanza kulia, akaanza kuomboleza. Cha kushangaza jamani, huyu mama sauti inatoka ya dirishani. Cha kushangaza jamani, huyu mama sauti inatoka ya chumbani. Hakujua anayepiga simu kwamba yuko hapo nje. Huyu mama akaaibika, huyu mama jamani. Simu ya mkononi tuache kuitumia vibaya. Simu ya mkononi tuache kuitumia vibaya. Eh. Simu ya mkononi, simu na iombewe. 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 Siku moja baba mmoja alitoka kazini, alipofika nyumbani kwake akakuta nyumba imefungwa, akaamua kupiga simu, "Mke wangu, uko wapi?" "Halo, nipo nyumbani mme wangu, napika, naandaa chakula cha jioni." Mme wake naye akajibu, "Sawa mke wangu, nipo njiani." Kumbe mme wake anapiga simu akiwa nyumbani. Huyu mama jamani, akatoka kule alikokuwa anapiga umbea, akakimbilia nyumbani ili mume wake akija aweze kumkuta nyumbani. Cha ajabu na cha kushangaza, huyu mama jamani, akamkuta mume wake yupo nyumbani anapika. Huyu mama jamani, kwa aibu alivyomtazama mume wake akaanguka na kuzimia. Hey, tuacheni jamani simu ya mkononi, tusiitumie vibaya. Simu imekuja kwa ajili ya kuturahisishia, sio kusema uongo. Tuache uongo, tumgeukie Mungu, tumgeukie Mungu kuanzia sasa. Wewe unayenisikia, acha kudanganya kupitia simu. Ipo siku moja Mungu atakuweka wazi.